Matokeo ya ukaguzi wa mashirika ya umma. Katika ukaguzi wa mapato katika mashirika ya umma nilibaini yafuatayo: kutofuata viwango vya malipo vilivyoidhinishwa katika utoaji wa huduma. Katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA nilibaini kuwa mamlaka ilitumia viwango vya chini vya ushuru katika tozo za kushusha na kupakia mizigo kwenye meli, yani stevedoring, na tozo za kutoa mizigo kutoka kwenye gati hadi kwa mteja, shore handling. Kwa pamoja zilitozwa dola za Marekani 8 badala ya 10. Na tozo za maegesho ya meli katika eneo la bandari dock buoyage yalitozwa dola za Kimarekani 10 badala ya 15 kwa uingizaji na usafirishaji bidhaa nje ya nchi. Hii ni kinyume na tozo za bandari zilizopangwa kutumika katika bandari zilizopo katika maziwa zilizotolewa 2018. Kwa hiyo kuna kukiuka taratibu za kutoza hapo. Lakini bodi ya usanifu wa majenzi na upimaji nilibaini kuwa katika mwaka wa fedha 2019-2020 ilitoza kiasi pungufu cha shilingi milioni 21 katika kusajili miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 143. Lakini kuna ubadhirifu wa fedha wa shilingi bilioni 3.93 katika mamlaka ya bandari Tanzania. Katika huu ni katika ukaguzi wa kawaida. Nilibaini vitendo vya ubadhirifu katika bandari ya Mwanza na bandari ya Kigoma. Katika bandari ya Mwanza shilingi bilioni 3.27 zilitolewa katika akaunti ya benki ya TPA iliyopo CRDB kupitia miamala 737. Vitabu vya fedha havikuonyesha hati za malipo na pia matumizi ya fedha hizo hayakuonyeshwa. Katika bandari ya Kigoma shilingi milioni 665.9 zilitolewa kutoka benki kwa kutumia hundi 30 bila kuwa na hati za malipo kuthibitisha malipo yaliyofanywa, na hundi hazikusajiliwa kwenye daftari la udhibiti wa hundi, na vipande vitano vya hundi havijaonekana katika daftari la udhibiti wala katika taarifa za benki. Nyaraka kama vitabu vya hundi, hati za uhamishaji fedha na taarifa za bodi za zabuni hazikutolewa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kuna taasisi zenye wadaiwa sugu shilingi trilioni 1.01. Baadhi ya taasisi na mashirika ya umma yana kiasi kikubwa cha madai. Kati ya mashirika ya umma 165 ambayo niliyakagua, nilibaini mashirika 66 yenye madai ya muda mrefu yaliyofikia kiasi cha shilingi trilioni 1 ambayo ni asilimia 70 ya madai yote. Aidha, kwa kiasi kikubwa madai haya yanatokana na huduma mbalimbali zilizotolewa kwa wateja. Pia nilibaini kuwa asilimia 14 sawa na shilingi bilioni 203 ya madai hayo zilishapendekezwa kufutwa. Tuangalie mwenendo wa uwekezaji wa mitaji katika kanda maalum ya uwekezaji. Kifungu namba 4 cha sheria ya EPZA, Economic Processing Zone Authority ya mwaka 2012 kinaeleza malengo ya kuanzishwa kwa kanda maalum ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuvutia na kuchochea uwekezaji kwa ajili ya kuuza bidhaa za viwanda nje. Hata hivyo, katika mapitio yangu nilibaini kushuka kwa uwekezaji wa mitaji mipya katika kanda maalum kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka wa fedha 2015/16.